Sio ati hii program ndio pekee tuna support nayo wanabiashara wadogo wadogo. Tuko na program kubwa ya wanabiashara vijana, vijana wanaume, vijana wanawake, inaitwa Nyota. Nyota ni kumaanisha kwa kizungu National Youth Opportunities Towards Advancement. National Youth Opportunities Towards Advancement. Katika nchi ya Kenya, constituencies zote 290, ward zote za Kenya 1450, tunapeana support ya biashara 50 katika ward, every ward, kila ward biashara 50, sorry, biashara 70, samahani, biashara 70 katika kila ward. Serikali imetoa pesa bilioni 28 kuanzia mwezi huu ili biashara 70 katika kila ward ya taifa ya Kenya ipewe shilingi 50,000 ya kupanua biashara yao ndogo ndogo, biashara ya mama mboga, ya kinyozi, ya salon, ya mkokoteni, any type of business, bora ni biashara imesajiliwa, kwa sababu kazi ni kazi na mboka ni mboka. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo, tusaidie vijana wetu wapate kazi. Bas, wale ambao sio vijana, mama mboga ambao miaka yao labda iko mbele kidogo, wachuuzi wengine, we have many government interventions to support all businesses. Na ndio umeona tumesema jambo la nne, kwa wanabiashara wetu wadogo wadogo, tunajenga masoko ya kisasa, ndio hawa wananchi ambao wako chini kiuchumi wawache kuuza mali yao na bidhaa yao nje kwa jua, wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi, wakihatarisha maisha yao kwa sababu ya magari. Ndio tunajenga masoko 400 katika sehemu zote za Kenya. Hapa Kisii tuko na masoko zaidi ya 21. Muda hautoshi nitaje masoko yote hapa Kisii, lakini we have 21 markets ongoing now here in Kisii County. Hapa South Mugirango, soko ya Etago hapa inajengwa ama haijengwi? Si inajengwa saa hii? That's one of the markets we are building here at a cost of 55 million shillings. That market is at 38% completion. Na mimi nitarudi hapa kama nyapara ya kufuatilia miradi ya serikali kusukuma hiyo soko imalizike mapema, wananchi waanze kuitumia haraka iwezekanavyo. Mungetaka nirudi kuharakisha hiyo soko ijengwe ikamilike, ndio rais akuja kutufungulia kama imekamilika? Niendelee na hiyo kazi ya kusukuma kazi ya kusaidia rais, ya kusukumana na kazi ya maendeleo ya watu ya South Mugirango na Kisii na Kenya nzima. Wangapi wanasema niendelee na hiyo kazi? Kwa hivyo tuko na masoko vile nimesema, hii masoko ni masoko ya kisasa na ni masoko ambaye yako na nafasi nzuri ya wanabiashara wadogo wadogo kuuzia bidhaa yao. Iko na social hall, iko na boardroom ya kufanyia maamuzi muhimu ya biashara yao, iko na cold room ya kuhifadhi ile nyanya na sukuma wiki ambayo itabaki ndio isioze. Mama auze hiyo stock leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, next week, mpaka siku ile hiyo stock itaisha. Tuendelee na hiyo mambo ya kujenga masoko. Vile vile hiyo soko iko na mahali ya watoto wadogo, wale wa mama ambao wako na watoto wadogo wachanga, iko room ya lactating mothers.
Wamama ambao wako na watoto wadogo, ndio mama asifungwe nyumbani na biashara isiharibike kwa sababu wako na mtoto mdogo. Si mtoto ni baraka? Si mtoto ni baraka? Mtoto ni baraka ama ni hasara? Mbona ni akina mama peke yao wanasema ni baraka? Si hao watoto, nyinyi wanaume ndio mnasababisha hiyo watoto? Si watoto ni baraka? Ni baraka, si baraka? Kwa hivyo mama ambao wananyonyesha, unapeleka watoto, iko lactation room, kuna mtu anamtunza pale. Mtoto akisikia njaa, mama anatoka mahali anauzia, anaingia hiyo room, anamsort out, anarudi kuendelea na biashara. Tuendelee tusiendelee? Sio ndio kazi mlituchagua tufanye? Na nimesema hapa tuko na masoko mengi. Tuko hata South Mugirango tunajenga soko ya Tabaka. Mmenisikia? Soko ya wapi? Soko ya wapi? Na kura nyingi iko Marani, huko Kitutu Chache North, iko Motonto kule Bobasi, na iko zingine kama Masimba huko Nyaribari Masaba, 21 markets hapa Kisii. Tuko na affordable housing program. Time does not allow me to give you our program for affordable housing, which is doing very well, to make sure as many Kenyans as possible afford decent homes. Na tunajengea watoto wetu wale wako colleges hapa, TVET, KMTC, hostels nzuri kupitia hii housing fund. Kwa hivyo hiyo, that's how we developing the country. Na hapo kwa hizi markets kuna ICT hub ya vijana. ICT hub ni mahali pale kwa ghorofa juu kumewekwa kompyuta za serikali za bure, internet ya bure, hakuna maneno ya bundles. Vijana waende pale wafanye biashara ya mtandao, ile inaitwa kwa kizungu e-commerce. Vijana waende pale, wakati wa mama wanauza mboga chini, wengine wanauza mali mali pale. Wale vijana ambao wanajua mambo ya teknolojia wafanye biashara ya mtandao, e-commerce. Vile vile wajitafutie nafasi za kazi ambazo ziko mtandaoni. Na wale vijana ambao wanaelewa mambo ya mtandao wa kidijitali wanajua kuna kazi za kimitandao. Ile imezuia hao vijana wasifanye hizo kazi, hawana internet, hawana kompyuta. Serikali inapeana kompyuta za bure, internet ya bure, vijana waende pale wapate kazi mtandaoni. Iko kazi inaitwa speech writing, iko kazi inaitwa transcriber kwa mtandao, iko foreign exchange trading kwa mtandao. Nyinyi mnanisikia watu ya South Mugirango? Iko kazi pale kwa mtandao inaitwa web developer, kwa kudevelop websites kwa watu wanakulipa hapo kwa mtandao. Iko kazi pale mtandaoni ambaye inaitwa BPO. BPO ni kutumikia makampuni yako ng'ambo kufanya mambo mengine, wanakulipa ukiwa hapa, wao wako huko. Business process outsourcing. Today's youth have advanced to the digital economy. The government is providing infrastructure so that the modern young person can get jobs without leaving home over the internet. Wale wengine tunaandika kazi za kiofisi, sio ati tumewacha kuandikana makazi ya ofisi. Tumeandika walimu 77,000 kwa miaka miwili, 76,000, 76,000 teachers, the highest number of teachers employed by one single administration in 2 years. Kwa nini? Kwa sababu katika manifesto ya Kenya Kwanza tulisema tutaajiri walimu 116,000 kwa miaka mitano. We committed to employ 116,000 teachers in 5 years between 2022 and 2027. Already in 2 years, we have employed 76,000. In September, Will employ an additional 24,000 to bring the total to 100,000. And there is no doubt whatsoever we will meet our target of 116,000 before 2027 and we will surpass it. Tuendelee tusiendelee? Si namna hiyo? So tumeajiri watu kwa jeshi, kwa prison, lakini vijana wote hawezi tosha.